Kwingineko, katibu mkuu wa chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu UASU Constatine Wasonga ameonya kuwa wahadhiri wataendelea na mgomo uliopangwa mwezi ujao iwapo serikali haitatia saini mkataba wa maelewano wa mwaka 2025-29. Akizungumza katika hafla ya siku ya elimu katika chuo kikuu cha Rongo, Wasonga ameitaka serikali kulipa madeni hayo kando na mishahara ya wafanyakazi ili kuwawezesha wafanyakazi kutambua na kuthibitisha malipo hayo kwa uwazi. Wasonga amesema makubaliano ya mwaka 2025-29 yalitarajiwa kusainiwa mnamo Novemba mwaka 25, lakini serikali bado haijakamilisha mchakato huo. Makubaliano hayo yanaangazia mishahara ya posho za wahadhiri, kuboreshwa kwa bima ya matibabu na masharti mengine ya maslahi ya wahadhiri.
And as the number of students are increasing, it's becoming a burden, even for dons, to handle the big classes, give two cuts, a minimum of two cuts, mark examinations. And so it's our desire that our members go back to the three stipulated courses, which is what is in our CBA and is what is accepted by law.
We want salaries commensurate to our qualifications. We want harmonization of allowances in public universities. There's no way why a lecturer in one university should be getting commuter allowance of 50,000 and another one is being paid 12,000. No way. Professor allowance. Others are earning 50,000, others 9,000, some 5,000, some don't even have.